Zaidi ya wataalamu 80 wa lugha ya Kiswahili duniani wanatarajiwa kushiriki katika kongamano la tatu la kimataifa la Kiswahili linaloandaliwa na Baraza la Kiswahili Zanzibar. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Dr. Mohamed Seif Khatib amesema lengo kuu la kongamano hilo ni kuwafanya watu kubadilishana fikra na taaluma mbalimbali katika mawanda ya Kiswahili duniani.
Katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil siku ya Alhamisi na siku ya Ijumaa kesho kutwa. La tatu, kwa sababu la kwanza lilifanyika mwaka 2017 hapa Zanzibar na kulikuwa na washiriki 147. La pili mwaka jana 2018 washiriki 237. La tatu mwaka huu washiriki 270. Mtaona kwamba takwimu imepanda sana. Safari itakuwa 270. Na katika kongamano hili la kimataifa la Kiswahili tutakuwa na kauli mbiu, slogan yetu inayosema fursa za soko la Kiswahili duniani katika maendeleo ya fasihi na isimu. Na kutakuwa na mada kuu 8 ambazo zitajadiliwa kwa muda wa siku mbili, na ufunguzi utafanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein.
Tumezungumza pia na watumishi wengine wa Baraza la Kiswahili Zanzibar ambao pia ni wadau wa lugha ya Kiswahili ili kuona mtazamo wao juu ya kongamano hili, na hapa wanatueleza.
Matarajio ya kongamano hili, kwanza tunatizama ili kongamano tunafanya la Kiswahili, lakini nia kubwa ni kukikuza na kukiendeleza. Katika kongamano hili pia watu wataangalia fursa za Kiswahili na changamoto za Kiswahili. Tukisema fursa, kwa sababu sasa hivi tunasema Kiswahili kinakuwa, lakini hakikukua tu, kimekuzwa ndipo kikakua. Sasa katika kukua kwa Kiswahili tunaangalia fursa mbalimbali na changamoto mbalimbali. Tutizame changamoto gani zinazowakabili tuseme Waswahili wa Kizanzibari au Watanzania kwa ujumla juu ya kufika katika kuwasilisha Viswahili vyao, mfano mataifa ya nje, kama kukifunza. Maana Kiswahili sasa hivi tuseme ni ajira. Kwa hivyo huwezi tu kutoka hapo ukasema wewe mwalimu ukenda ukafundisha Kiswahili nje. Lazima kutakuwa kuna changamoto kadhaa au kuna vikwazo kadhaa vya kupita ili ufikishe kule. Sasa hili kongamano litakuwa limetoa fursa kuona, manake tunasema vijana wanasema litatuweka tuweze kujua tutoke vipi katika kuzichangamkia hizi fursa za nchi yetu.
Kongamano la Kiswahili linalofanywa tarehe 19 mwezi wa 12 na kukamilika tarehe 20 mwezi wa 12 ni kongamano la kimataifa ambalo litawashirikisha wataalamu tofauti kutoka nchi tofauti za ulimwengu. Kwanza kwa ujumla, mimi ni Mwanahija Ali Juma, ni katibu mtendaji Baraza la Kiswahili la Zanzibar, lakini kongamano hili lina umuhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya lugha ya Kiswahili ulimwenguni. Lugha ya Kiswahili sasa hivi imeenea ulimwengu mzima. Kwa hiyo kuenea kwa lugha ya Kiswahili hakuwezi kuwaweka mbali wa Tanzania na Wazanzibari kushirikiana na watu wengine nje ulimwenguni. Kwa hiyo kongamano linafanywa kwa sababu ni muhimu, na umuhimu wake ni kuwa linawashirikisha wanataaluma na wapenzi wa lugha ya Kiswahili wa Zanzibar, wa Tanzania na kote ulimwenguni, na linawashirikisha kwa lengo la kushirikiana katika kubadilishana uzoefu kuhusiana na masuala ya lugha. Lakini kwa mwaka huu linashirikiana katika kuhakikisha kuwa linatangaza kauli mbiu ya fursa ya Kiswahili katika maendeleo ya lugha pamoja na fasihi.
Watu 270 wanatarajiwa kushiriki katika kongamano hili la tatu la kimataifa la Kiswahili linalotarajiwa kufanyika siku mbili mfululizo kuanzia tarehe 19 hadi 20 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2019, ambapo mada 8 zinatarajiwa kujadiliwa ikiwemo historia na maendeleo ya Kiswahili. Kauli mbiu ya kongamano hili mwaka huu 2019 inasema fursa za soko la Kiswahili duniani katika maendeleo ya fasihi na isimu. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, Kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.